Ikiwa watu walivamia bunge, yeye kuvamiwa si tatizo katika hapo mahali ambapo aliweza kuchukua. Ni kweli ama si kweli?
Mbunge wa eneo bunge la Jomvu, Badi Twalib, alaani vikali kitendo cha kufurushwa kwa wakazi wa Mwaeba eneo la Miritini, akikariri kwamba kitendo hicho si cha ubinadamu. Aidha, ameweka bayana kwamba kipande hicho cha ardhi kiliachiwa wakazi na halmashauri ya uwanja wa ndege. Badi amedai kuwa amewasilisha ombi kwa Rais wa Jamhuri wa Kenya na swala hilo linashughulikiwa.
Nataka kulaani vikali sana ile hali ambayo imetokea kule Mwaeba, eneo la Miritini, ambapo watu wanaoishi katika sehemu ile wamefurushwa kwa njia ambayo si ya kibinadamu, na kuona kwa bwanyenye ndio ameenda kuwafurusha hao watu kwa njia ya kikora. Hata kulikuwa wakati nyuma ambapo airport ilikuwa ikitoa chakula kuwapa watu wa Mwaeba, wakati wa Ramadhani kusaidia watu wa Mwaeba, kukiwa na matatizo kulikuwa na outreach programs kwa watu wa Mwaeba. Twashangaa ni nini sasa ambacho hao watu walipokuwa wakiishi pale kwa amani na watu wa airport imeingiliwa kati. Nilizungumza na rais personally, nikamwelezea maneno ya Mwaeba, na akachukua simu akampatia State House Controller Katoo Ole Metito, akapigia Nixon Korir ambaye ni PS wa Lands kumweleza juu ya jambo hili.
Hata hivyo, amewaonya mabwenyenye wanaotumia amri ya mahakama kufurusha wananchi wakati wa usiku na kuwaacha bila makao kwa manufaa ya kibinafsi. Amesema kwamba ni sharti kuwajulisha viongozi kabla ya kuchukua sheria mikononi. Vilevile amepongeza washikadau mbalimbali ambao wameshikana mikono na wakaazi ili kuhakikisha haki inapatikana.
Na fikra ambayo nasema mimi ni kwa kuwa watu wameona pale mahali ni pa thamani, ndio sasa wataka kuwaondoa hawa watu kuona ni wanyonge ili wao wapate kujifaidisha kibinafsi. Kama mbunge nasema jambo kama hilo sitalikubali, na nitapambana mpaka dakika ya mwisho kuona kwa tumetetea watu wetu. Haiwezekani mtu kuja na court order usiku ili aje aondoe wale watu wangu. Kitu kimoja ambacho nataka kupiana warning kabisa hapa, watu wa Jomvu ni Wakenya kama Wakenya wengine wowote wale. Kwa hivyo wasichukuliwe kama wanyama. Kwa mtu akija hapa atakuja na court order ambayo haieleweki, apate kuja kuwasongeza watu kwa mambo yake ya manufaa ya kibinafsi. Forceful eviction hii government ilikataa, na lazima mtu akiwa na court order ahusishe watu wote. Mimi kama mbunge sina lolote ambalo najua, nafanya kuambiwa kwa kilio cha watu, kwa watu wamekuja usiku kuja kuondolewa. Nataka kuunga mkono mawakili hawa, ndugu Bradley ambaye yuko hapa, Auma ambaye hayuko na sisi, watu wa Muhuri ambao pia watu wa human rights wameingilia jambo hili, na yoyote yule ambaye atakuwa ataweza, tusaidiane pamoja, tushirikiana pamoja ili kusaidia watu wetu wa Mwaeba.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.